Takriban watu 23 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya nyumba mbili katikati mwa Lebanon, ambako familia zilizopoteza makazi ziliripotiwa kuishi. Hii ni kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Afya ya Lebanon. Watu 15, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, waliuawa huko Joun na wengine wanane wakiuawa karibu na Balchmei. Vijiji vyote viwili viko katika eneo la mlima Lebanon na maeneo ya nje ambako kundi lenye silaha la Hezbollah lina uwepo mkubwa. Jeshi la Israel lilisema lilikuwa likichunguza mashambulizi hayo ambayo yalikuja baada ya kugonga kile ilichosema ni malengo kadhaa ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Wakati huo huo, watu wawili waliuawa kutokana na kurushwa kwa roketi ya Hezbollah katika mji wa Nahariya kaskazini mwa Israel. Ilikuja siku moja baada ya waziri wa ulinzi wa Israel kukataa kusitisha mapigano na Hezbollah hadi malengo yake ya vita yatimizwe. Jeshi la Israel lilifanya mashambulizi dhidi ya Hezbollah ambayo inaidhinisha kama shirika la kigaidi baada ya karibu mwaka wa mapigano ya kuvuka mpaka yaliyosababishwa na vita huko Gaza. Israel inasema inataka kuhakikisha wanarejesha salama makumi ya maelfu ya wakazi wa eneo la mpaka wa kaskazini mwa Israel waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya roketi ambayo Hezbollah ilianzisha kuunga mkono wa Palestina siku moja baada ya shambulio baya la mshirika wake Hamas dhidi ya Israel ikiwa ni tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.